Kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe.
Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika mtakatifu alilinde, na mama yetu Melania ambaye mwili wake unazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba yetu wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki dunia. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao, tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu mama yetu Melania toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi mama yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho.
Amen. Sasa twende pamoja, naomba mpite kwanza kule. Wengine naomba mpange kwanza kule. Alafu wengine ndio mtakuwa hapa.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akaonyesha ndani wako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Melania, wewe ni mavumbi, utarudia kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Niombe waheshimiwa mapadri kwa udongo, na baada ya waheshimiwa mapadri nitaomba watawa masista. Naomba nje hapa tuache nafasi. Watawa masista, naomba karibuni kwa ajili ya kuweka udongo. Nitaomba nyuma watawa masista, naomba wafuate watoto wa Mama Melania, watoto wale wa kiume mtaambatana na wenza wenu, na wale wa kike pia mtaambatana na wenza wenu.
Apumzike kwa amani.
Naomba sasa watoto wa kiume mkiambatana na wenza wenu, wa kike pia mkiambatana na wenzenu. Kisha nitaomba watafata wakwe, tafadhali. Kundi lile la wakwe pamoja na vatoi kule ambako Mama Melania ametoka, lakini pia kule ambako watoto wa kiume wa Mama Melania walikoa na wa kike walikoolewa. Kundi hilo la wakwe pamoja na watoi naomba niwakaribishe. Baada ya kundi la wakwe pamoja na watoi, niombe wawakilishi wa ndugu zake. Kisha naomba wafuate pia walia mwana wake na Mama Melania. Walia mwana, tafadhali naomba muweze kufika. Niombe pia kundi la mashemeji, naomba waweze kufika. Baada ya kundi la mashemeji, naomba watafuata wajomba kutoka Mkuu na wajomba wa Mrao. Wajomba kutoka Mkuu na wajomba Mrao, tafadhali naomba wafike. Naomba watafuata mashangazi. Wapo wale ambao Mama Melania anaoita ni shangazi, lakini wapo wanamuita Mama Melania ni shangazi kwao. Naomba kundi hilo la mashangazi waweze kufika. Mabinamu pamoja na mama mlezi wa kiroho, mwakilishi kwa niaba kutoka familia husika. Naomba kutambua uwepo wa watoto wanaomuita Melania ni mama mkubwa au ni mama mdogo. Wakati huo nitaomba vijana nguvu kazi, tutaendelea kurudisha udongo wakati wale wawakilishi wengine wanafika. Mwakilishi wa Chuo Kikuu cha Mwenge, tafadhali uongozi, naomba mtaongozwa na uongozi ule wa chuo kikuu tafadhali, pamoja na wawakilishi wote waliotoa salamu za rambirambi, salamu za pole kwa familia. Uongozi wa Mwenge, taasisi zote wataongozwa na Profesa Laswa, naomba waweze kufika. Mwenyekiti parokia teule kugeuka sura kwa Yesu, kamati tendaji parokia, twende pamoja. Kiarama cha wasimamizi parokia Mrao, jumuiya Agape Moshi KDC. Yupo mwakilishi wa bodi ya Ungwasi Sekondari, kwaya, mwakilishi wa kwaya kutoka kule Mola, lakini pia mwakilishi wa kwaya mahalia. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa msafara pia kutoka Moshi, Arusha, Dar es Salaam. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa viongozi na wakilishi wa ngazi ya vyama pamoja na serikali, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, balozi wa eneo husika, mheshimiwa diwani mwakilishi kwa niaba. Naomba kutambua uwepo wa
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba wa milele, natolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Msifanye migumu
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba uubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la mama yetu Melania, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu imarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Asante kwa naomba hilo shada la msalaba wapewe waheshimiwa mapadri wote. Hilo shada waheshimiwa mapadri, karibuni.
Apumzike kwa amani.
Asante. Nitaomba utaratibu wa kulipamba kaburi la mama na bibi Melania kama ambavyo tulikuja kuweka udongo. Kwa sasa nitaomba watawa masista tafadhali. Naomba wawakilishi watapewa shada moja. Masista wawakilishi naomba wapewe shada moja. Kisha niombe watoto msogee na ile shada iliyoandikwa mama.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Watoto na ile shada iliyoandikwa mama mtaongozana pia na Father Victorin tafadhali. Watoto wote. Naomba shada lije huku, wao watalifuata, tusiwapelekee kule waliko. Watoto naomba msogee, kisha wajukuu wale mliopo karibu pia mtaweka hilo la bibi. Asante. Baada ya watoto naomba wajukuu na lile lililoandikwa bibi. Sasa wajukuu naomba mjipange vizuri wale wawakilishi.
Nataka mpate picha. Hamtapata picha hivyo, geukeni kwenye mstari. Picha, wakupisha basi.
Aya, asanteni wajukuu, naomba mkae na mishumaa pamoja na wale vitukuu. Naomba wajukuu na vitukuu, naomba mwache nafasi. Baada ya hapo naomba watafata wale wakwe. Naomba wale wakwe tafadhali, kule ambako mama na bibi Melania ametoka, lakini kule ambako watoto wa kiume wameoa na kike waliolewa pia. Kundi lile la wakwe, wajukuu na vitukuu, naomba mwache njia watu wa Mungu. Baada ya hapo nitaomba kundi la wale walio mwanawake na mama Melania walioana, tafadhali naomba mfike. Baada ya walioana niombe watafata wale wake wenza. Wale wake wenza naomba wafike. Baada ya wake wenza niombe mawifi zake pia. Mawifi naomba hii njia hapa, watu wangu wa Mungu, tuache nafasi. Mawifi zake. Baada ya mawifi nitaomba watafata kundi la wajomba kutoka kule Mkuu na wajomba wa hapa Mrao. Wajomba naomba pewa mashada ya round. Kisha nitaomba pia watafuata mashemeji zake na mama Melania. Baada ya kundi hilo la mashemeji nitaomba watafuata watoto wote wanaomuita Melania ni mama mkubwa au ni mama mdogo kwao. Wale watoto wanamuita ni mama mkubwa au ni mama mdogo. Kisha nitaomba watafuata kundi lile la mashangazi. Wapo wale ambao mama Melania anawaita ni shangazi, lakini wapo wanamuita mama Melania ni shangazi kwao, kwa maana kwamba watoto wa kaka zake pia. Kundi hilo la mashangazi naomba karibuni. Mama mlezi wa kiroho, mama ubatizo, mwakilishi kwa niaba kutoka familia husika, wasimamizi wa ndoa pia wakilishi kwa niaba, kama wapo ambao mama Melania alishawasimamia pia naomba waweze kufika.
Lakini kipekee nitaomba uongozi mzima wa jumuiya ya Chuo Kikatoliki kule Mwenge, tafadhali wataongozwa na Profesa Laswai. Profesa Laswai tafadhali, pamoja na staff wote, vitengo vyote, naomba karibuni. Baada hapo nitaomba atafuata mwenyekiti wa jumuiya husika, akifuatiwa na mwenyekiti wa jumuiya mtaa. Yupo mwenyekiti wa ukoo Ngowi upande wa kina baba na upande wa kina mama pia. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa parokia teule Kugeuka Sura kwa Yesu kutoka kule Mola. Naomba nimkaribishe kwa mwakilishi wa kamati tendaji ya parokia, halmashauri parokia Mrao. Naomba twende pamoja group, tafadhali naomba niweze kumkaribisha pia mwakilishi. Baada ya twende pamoja, naomba yupo mwakilishi wa kielano cha wasimamizi parokia Mrao, jumuiya ya Agape kutoka kule Moshi KDC. Naomba kumwakilisha mwakilishi wa bodi ya shule ya Ungwasi Sekondari. Yupo pia mwakilishi wa kwaya ya kutoka kule Mola. Naomba pia nitambue uwepo wenu. Kwaya mahalia pia naomba kutambua uwepo wenu. Lakini pia kipekee niombe kutambua uwepo wa kiongozi wa shirika la Mtakatifu Ana, shirika la Mama Ana, tafadhali naomba aweze kufika. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa viongozi wa msafara kutoka Moshi, Arusha, Dar es Salaam na kwingineko, viongozi na wakilishi wa ngazi ya vyama pamoja na serikali. Naomba kutambua uwepo wa viongozi na wakilishi wa ngazi ya vyama pamoja na serikali, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, balozi wa mheshimiwa diwani, mwakilishi kwa niaba. Kisha niombe kutambua uwepo wa shirika la Mtakatifu Ana. Naomba mtakuja kwa pamoja kama mna roses. Wana shirika la Mtakatifu Ana, tafadhali naomba niwakaribishe. Baada ya shirika la Mtakatifu Ana, naomba niwakaribishe wale ndugu jamaa marafiki waombolezaji ambao mna roses mkononi. Wapo majirani, wapo marafiki, pamoja na wote. Baada ya hapo nitawalika wanaukoo Ngowi na shada pamoja na ukoo. Mama Ana, karibuni na wimbo wenu wa Mama Ana. Naomba msubiriane, mje wote, mtalizunguka kaburi pande zote na nyimbo ya Mama Ana. Karibuni Mama Ana, mlizunguke kaburi pande zote. Tutaendelea kulipamba kaburi. Baada ya hapo tutatoka, tuendelee kuwapisha wale wengine waweze kufika pia. Asanteni Mama Ana, niwashukuru. Naomba tutaendelea kurudi tuweze kupisha nafasi sasa. Niwakaribishe waombolezaji wote, ndugu jamaa, marafiki ambao mna roses, karibuni. Baada ya hapo naomba wana ukoo wa Ngowi shada la pamoja la ukoo, kisha nitafuata shada la jumuiya na wajukuu pamoja na vitukuu watawasha mishumaa.
Niombe shada lile la ukoo tafadhali. Kwa sasa naomba niwakaribishe wana ukoo wa Ngowi. Naomba shada la ukoo na ukoo wa Ngowi tafadhali. Karibuni na shada la pamoja na ukoo. Na niombe nyuma ya wana ukoo wawepo wanajumuiya tayari na lile shada lao.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi, asema
Apumzike kwa amani. Amen. Naomba shada la jumuiya. Wajukuu na vitukuu naomba mlipo mwashe mishumaa. Sasa. Wanajumuiya karibuni. Kama vile nilivyowapenda ninyi. Wajukuu na vitukuu naomba mlizunguke kaburi pande zote. Wajukuu wote na vitukuu tulizunguka kaburi pande zote mkiwa na mishumaa. Hapo mlipo mtachuchumaa chini, hiyo mishumaa mtaweka chini kabisa jiwe la kwanza lilipoanzia. Rudi hatua moja nyuma, alafu naomba msimike hiyo mishumaa. Kwa haya, karibuni. Naomba msubiri mpate picha moja. Asante kwa haya. Asante. Basi wajukuu pamoja na vitukuu pamoja na watoto kwa pamoja tunapoagana na mama na bibi yetu Melania kwa pamoja tukisema we belong to God. Today we celebrating the life of our beloved mama and grandmama Melania Alexander Ngowi, so near yet so far away. Forever in your hearts, may her soul rest in eternal peace. Our beloved mama and grandmama Melania Alexander Ngowi apumzike kwa amani. Basi baada ya hapo naomba mtaacha nafasi.
Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya Mama Melania. Asante kwa siku ulizomjalia, hakika ni wema na upendo wako. Lakini asante mno kwa zawadi ya imani ambayo amejitahidi kuiishi. Ni katika nguvu ya imani tuna hakika yuko pamoja nawe, yuko pamoja na mume wake Mzee Alexander. Asante kwa watu wote, taifa lako lilofika kuomboleza na familia na kumwombea mama pumziko la amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kila mmoja atakapoondoka mahali hapa umfikishe salama pale anapotokea, na akakute mambo yote yakiwa mazuri, yakiwa katika hali ya utulivu na amani. Tunakuomba kwetu sisi wote, amsha ndani yetu nguvu ya imani ya kuweza kuishi amri na mapenzi yako, kama alivyotuhimiza mhubiri wetu, nguvu ya sala, nguvu ya kuishi amri za Mungu, masakramenti na matendo mema yawe ndio mapambano yetu. Mwenyezi Mungu, kumeandaliwa chakula na hata kinywaji kwa watu wako waliochoka. Tunakuomba vibariki, uvitakase, ili tutakavyovitumia vitupe afya ya roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu apumzike kwa amani.
Tunaomba wale wanaoenda pale kwa Masawe, Jenes, kama upo tafadhali waongoze wale wanaotoka Moshi, kutoka Mola kule, kutoka Mwenge na wengine.
Naomba waongoze pale nyumbani kwako. Naomba Jenesi uje hapa.